Hapa visiwani Komoro mnayo methali ambayo kwa Kiswahili inasema maji ya jana si maji ya leo, ikiwa na maana kwamba nyakati zinabadilika au zinabadilika sana na zinakuja na changamoto mbalimbali. Ni wazi kuwa bado tuna changamoto zinazofanana ambazo zinahitaji tushirikiane ili tuzitatue. Miongoni mwa changamoto kubwa ni mabadiliko ya tabia nchi yanayoathiri sana visiwa vidogo, sio tu kimazingira bali pia ustawi wa watu. Komoro ni kisiwa, ila Tanzania ni nchi yenye visiwa vidogo. Hivyo basi changamoto ya mabadiliko ya tabia nchi inatukabili wote. Climate change inatukabili wote. Mabadiliko haya ya tabia nchi yamepelekea kupanda kwa nyuzi joto, kuongezeka kwa maji ya chumvi ambayo yamekuwa ya kila ardhi na kupoteza viumbe wa baharini. Tanzania iko tayari kushirikiana na Komoro ili kulinda ikolojia zetu kwa faida ya vizazi vya sasa na vizazi vijavyo. Eneo jingine ni upande wa sekta ya afya, ambapo ushirikiano wetu katika sekta hii umezidi kukua na kuimarika. Mwaka jana, Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete ilihudumia zaidi ya watu 2700 kutoka visiwa vya Ngazija. Mwaka huu kambi ya tiba inatarajiwa kufanyika kule Anzuani, ikiwa ni kielelezo cha mshikamano wetu wa kiutendaji. Inakisiwa kuwa Wakomoro wapatao 12,000 walipata huduma za afya nchini Tanzania kwa kipindi cha mwaka 24-25. Hii ni sekta ya kuiangalia na kuifanyia kazi kwa pamoja kwa karibu zaidi. Sekta nyingine ni sekta ya fedha ambayo pia imekuwa na mafanikio. Benki ya Exim Tanzania hapa Komoro imeleta huduma za kifedha na imekuwa chachu ya ukuaji wa uchumi kwa kusaidia wafanyabiashara wadogo wadogo na wakati, kuimarisha miundombinu ya kifedha na kukuza ajira kwa vijana. Napenda kuwafahamisha pia benki nyingine zimehamasika na zipo njiani kuanzisha matawi yao hapa nchini Komoro. Hii ni ishara ya kuaminiana baina ya sekta binafsi ya nchi ya Tanzania na nchi ya Komoro. Kukua kwa mahusiano hutegemea sana mwingiliano wa watu na biashara baina yetu. Kwa kutambua hili, serikali zetu zimechukua hatua za maksudi kuimarisha huduma za usafiri na usafirishaji. Safari za boti zimeimarishwa na vile vile tuna mashirika mawili ya ndege, Air Tanzania na Precision Air, yanayofanya safari kati ya Tanzania na Komoro. Ni dhahiri au ni dhamira yetu kuongeza pia usafiri katika bahari ya Hindi utakaotuunganisha. Na furaha kuwajulisha kuwa serikali ya Tanzania imedhamiria kufanya hivyo si muda mrefu unaofuata. Mheshimiwa Rais Azali Assoumani, waheshimiwa viongozi na wananchi wote, eneo letu la kusini mwa Afrika limegawanywa kuendana na lugha za watawala wa kikoloni. Tumegawanywa kwa wale wanaosema Kiingereza, wanaoongea Kifaransa na wale wanaoongea Kireno. Lugha pekee ya Kiafrika inayoweza kutuunganisha au kuunganisha watu wetu ni Kiswahili. Hivyo, ili kujenga umoja, nitumie fursa hii kupendekeza kwamba Kiswahili, lugha ya mawasiliano, elimu na biashara kati yetu, ifundishwe mashuleni na kutambulika rasmi hapa Komoro. Tanzania iko tayari kusaidia kutoa walimu na vifaa vya kufundishia. Tukumbuke kwamba Kiswahili ni urithi wetu wa pamoja na ni daraja la maendeleo baina yetu. Mheshimiwa Rais Azali Assoumani, Tanzania tukiwa ndugu wa kweli, tutaendelea kuwa pamoja nanyi katika nyakati zote nzuri na ngumu. Tutaimarisha ushirikiano huu Kwani Waswahili husema udugu si kufanana bali ni kufaana. Udugu ni daraja linalojengwa kwa uaminifu, mshikamano na upendo. Hivyo nasi tunawaahidi kuenzi historia yetu ya pamoja, kujivunia urafiki wetu na kujenga mustakabali mmoja uliojaa matumaini kwa watu wetu. Kwa mara nyingine tena nikushukuru sana kaka yangu Mheshimiwa Rais Azali Assoumani kwa mwaliko huu. Ninawashukuru pia wananchi wa Komoro kwa ukarimu wenu na kupongezeni kwa maandalizi mazuri ya sherehe hizi. Kwa hakika sherehe hizi zimefana sana na hongereni sana. Kumbukeni kwamba nchi hujengwa na wananchi wake. Wito wangu kwa Wanakomoro walio ndani na nje ya nchi, yaani diaspora, kuendelea kuishi kwa upendo, kuheshimiana na kuaminiana. Komoro itajengwa na Wanakomoro na si watu wengine wowote. Ni wenyewe Wanakomoro ndio watakaoleta utulivu wa kisiasa ndani ya visiwa hivi. Ni wenyewe Wanakomoro ndio watakaoweza kujenga uchumi ndani ya visiwa hivi. Ni wenyewe Wanakomoro, kutokana na utulivu wa kisiasa na uchumi unaoimarika, wataweza kujenga mahusiano ya kidiplomasia na kunyanyua jina la Komoro katika ngazi za kimataifa. Lakini ni wenyewe Wanakomoro ambao wataleta ustawi wa jamii ya Wanakomoro. Niwaombe, kama kuna shida au matatizo, tuzungumze shida zetu na matatizo yetu, turidhiane na tujenge Komoro yetu. Nikihitimisha, niwatakie kila la heri na hongereni sana kwa miaka 50 ya uhuru wa Komoro. Mungu aibariki Afrika, muombe Mungu aibariki Komoro, Mungu abariki uhusiano wetu Komoro na Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Marhaba menji. Asante sana.
Asante sana, asante sana Dakta, asante sana sana sana